أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, chukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusiana nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, wahda, umoja ni faradhi, tena ni faradhi ya lazima. Watu kuwa na i'tisam na mshikamano ni jambo la lazima sana, na mmoja wenu akija akakugaweni muweni hasa, kwa sababu kushikamana ni faradhi. Yadullahi ma'al jamaa, hata msaada wake Allah unakuja pamoja na wengi. Ikhtilafu katika dini haziwezi kuondoka, lakini haitakiwi zitugawe. Tutakamilisha hutuba yetu ambayo tuliigusia wiki iliyopita. Tulizungumza kuna sababu takriban 10 hivi za ikhtilafu, na lazima watu wazielewe ili wapate kuvumiliana. Tuliona kwamba ikhtilafu kwanza ni khulqia, ni maumbile ambayo tuliona aya katika Suratu Fatir, tofauti ya mimea, majabali, mpaka tofauti ya binadamu. Lakini tulivyoona kwamba ikhtilafu ni maumbile, tukaja kuthibitisha kuona hata malaika watukufu waliikhtilafiana juu ya mambo ya dini na hukumu zao. Lakini pia tukaona mitume alayhi salatu wassalam waliikhtilafiana bil adab. Lakini pia tukaona sahabaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, lakini bado waliikhtilafiana, walibishana, lakini hawakudharauliana, walipendana. Lakini pia tukaona sababu ya pili badala ya maumbile ya ikhtilafu, ahadith ar-rasul. Hizi hadithi hizi mwingine atachukua nje tu, mwingine atachukua ndani. Tuliona kuna kitu madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Mwingine ataichukua juu juu hadithi, lakini mwingine ataichukulia undani, kile kiini cha ndani, jauhar, na tulipachambua vizuri hapo. Lakini pia tukaona jambo la tatu, ikhtilafu lughawi, ni nukta ambayo tuliishia hapo, ikhtilafu ya lugha ya Kiarabu. Na tukaona katika aya ndani ya Qur'ani zina mafungu mawili, muhkamatun wa mutashabihat, qat'iyatu wa dhanniyatu. Hizi aya tukaona muhkamatun ndo aya chache ndani ya Qur'ani ambazo hizi ndo zishaamua, hazina tafsiri zaidi ya neno moja, muhkamatun. Tukatoa mifano, aya ikasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Hii aya hii poti lolote, kundi lolote tumekubaliana nalo, kwa sababu neno lake ni moja, ndio ishahukumu. Hizi ni aya chache, lakini aya ambazo kidogo tunagongana ni aya za sifa, ndo mutashabihatu. Kwanza ndo aya nyingi ndani ya Qur'an na ni aya za sifa, na mara nyingine maneno yake yanajirudia rudia. Ulama usuli wanasema fihi kalimatun mushtarakatun baina ma'nayaini min maaniha. Unaweza ukakuta neno moja lina maana mbili au lina zaidi ya maana mbili, na si neno la Kiarabu tu, mpaka maneno ya Kiingereza sometime.
Mpaka maneno ya Kiswahili. Ya Kiswahili unaweza ukamwambia mtu yake niletee kamba pale, akakuletea kamba kama ilivyo, ndio kashafahamu hivyo. Lakini pia kuna dagaa wengine wanaitwa dagaa kamba, wote wamefahamu. Maneno ya Kiarabu ndio zaidi. Qalbun si moyo tu, lakini qalbun akili, qalbun katikati ya pahala. Neno hilo moyo, kalimatun mushtaraka, linashirikiana shirikiana, yanafanana fanana, ni mambo ya fani ndio yako hivyo. Na hapa tunazungumzia hasa wale wenzangu na mimi talabatul ilm. Maana yake tuepuke zile fatawa zetu kugawa umma. Wanaopata tabu ni hawa amatu nas, watu wa kawaida. Lakini kusoma kwetu kusiwagawe Waislamu, na wasiojua kitu mara nyingine hudharau kabisa hata wale wanachuoni wakubwa kabisa. Lakini umoja ni jambo la faradhi. Yuko sahaba mmoja anaitwa Saad, ambaye huyu radhiallahu ta'ala anhu, Saad bin Ubada ni kiongozi wa Maansar, kiongozi wa Maansar. Siku hizo, siku ya Jumatatu, Rasulullah kafa, kazaliwa Jumatatu, kafa Jumatatu. Sahaba Ansari wakakutana katika Sakifatu Bani Saida, wakamtakdimisha kiongozi wao huyu Saad ibn Ubada, na yeye akatoa lecture kali mno, akaleta fikra, akawaambia sahaba Ansar, sisi baada ya kufa Mtume Muhammad, wallahi si ndio tuna haki ya kumkaimu, sisi ndio makhalifa wake, kwa sababu Rasulullah ametupendelea mambo mengi mpaka akathibiti kusema siku hizo, lau salaku nnasu tariqan wa salaka al-ansaru tariqan la salaktu tariqul ansar. Kasema hivi, watu wangeshika njia hii na watu wa Madina wakashika njia ile, mimi ningeshika njia walioshika watu wa Madina. Kwa maneno haya, baada ya kufa kwake tena, lam yudfan nabiyyun ba'd, hapo mtume hajazikwa hapo. Kwa maneno haya, sisi ndo makhalifa. Sahaba radhiallahu ta'ala anhum wakasikia Abu Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Abu Ubaida, Amir bin Jarrah, aminu umma, wakaenda haraka sana mpaka katika jumba la Saqifatu Bani Saida, wakasema jamani, lam yudfan nabiyyun ba'd, mbona mpasuko mapema, hata Rasul hajazikwa, mbona mnaanza vitu kama hivi, fikra kama hizi, kwa nini anakuwa mambo kama haya? Wenyewe wanasema innal adhaima kufuha al-udhama. Yalitokea mambo makubwa hapo, yalitokea hiwar baina muhajirina wal ansar, kutupiana maneno, lakini ndivyo ilivyo. Innal adhaima kufuha al-udhama, siku zote yakitokea mambo makubwa, wakikaa wakubwa yanaisha. Hata haya mambo ya dini wazungumze wakubwa, wakae wakubwa, waturudishe katika mstari ulama. Leo Waislamu utafikiri kuna Wakristo na Waislamu ndani ya Waislamu, tumekatana. Ikhtilafu ziko tokea zamani. Sasa kwa maana miongoni mwa tarehe zinasema Sayyidina Saad siku hizo alikutwa porini kafa. Wanasema ikasikika sauti katika pori, lam nakhtaa lahu fuada, hatujakosea kumpiga mkuki wa moyo huyu. Baadhi ya ulama wanasema zilikuwa sauti za majini, kwamba majini walimpa haki Sayyidina Saad. Alipata fikra kidogo tu ambayo hii fikra itagawa umma, na fikra yake angeitoa ingekhilafisha watu. Majini wakaona la, huyu tumshughulikie mapema. Unajua Muislamu akipata hadi, akipata adhabu, akipata hukumu, si kwamba akishauawa na hukumu ile anakwenda motoni, anakwenda peponi. Si unamwona yule mwanamke amekuja kwa Mtume na hubla mina zina, mjamzito, ambia ya Rasulullah, mimi nishazini, niuliwe, niuliwe mara nyingi sana. Mwisho Mtume kaamrisha auawe.
Akasema fa idha qataltum fahsinu alqitla, mkiua muue kwa ihsani. Sahaba mmoja kaenda kubeba jiwe, hata hawezi kulibeba vizuri, asema mshenzi huyu, mzinzi huyu, leo nitamkomesha. Kampiga jiwe kapasua kichwa chake pale pale. Mtume akalalamika, unafanya nini bwana? Mbona unamuua kwa dhulma namna hii? Haitakiwi kufanya vitu kama hivi, si mzinzi huyu ya Rasulullah. Ambia mambo haendi. Na Mtume alikuwa hamsalii hata mwenye madeni wala munafiki, lakini alisimama akaongoza sala ya jeneza ya mwanamke huyo. Umar al-Faruq akamkamata Mtume mabega yake akamrudisha nyuma, ya Rasulullah, atusalli alaiha waqad zanat, yani unamswalia huyu aliozini? Ambia wewe Umar nini wewe, lau kusimati buyutul Madina lawasau jamia, thawabu zake zingegawiwa nyumba zote za Madina. Kujitoa kimasomaso kwa ajili ya Mungu, unaona mchezo, wengi wanashindwa. Basi hichi kitendo cha kufa kwa hadi ana thawabu nyingi, ana pepo kubwa mwanamke huyu, dhambi kishasamehewa, Mungu kamkubali. Mngegawiwa watu wa Madina, msingeenea manyumba zenu thawabu zake. Mtume akamsamehe. Kwa hiyo majini wakaona tumtangulize mbele asije akafarikisha umma. Kwa hiyo tuliona ikhtilafu lughawi, lugha ya Kiarabu mara nyingine inaweza ikatusababisha tukawa na